Kwa kuwa kitendo hiki cha kuapa kimewafanya nyinyi tayari mmekuwa mawaziri na kwamba kazi inaanza mara moja. Na mimi nataka niwaahidi na niwaahidi wananchi kupitia vyombo vya habari kwamba kazi imeanza, wategemee mafanikio makubwa katika utendaji wa serikali.
Rais Dr. Hussein Mwinyi ameyasema hayo katika hotuba yake katika viwanja vya Ikulu jijini Zanzibar mara tu baada ya kuwaapisha mawaziri aliowateua siku ya Alhamisi ya Novemba 19, 2020. Mawaziri walioapishwa ni:
Mimi Harun Ali Suleiman naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kazi zangu za waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Jamal Kassim Ali naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za waziri wa nchi, Afisi ya Rais, Fedha na Mipango, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Rahma Kassim Ali naapa kwamba nitaitumikia kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, na wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Dr. Khalid Salum Mohamed naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za waziri wa nchi, Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Lela Mohamed Musa naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za waziri wa Utalii na Mambo ya Kale, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Katika hotuba yake, Rais Dr. Hussein Mwinyi akayataja mambo 13 ambayo yanatakiwa kufanywa na mawaziri hao, ikiwa ni pamoja na kwamba kila waziri ahakikishe anaijua wizara yake na taasisi za wizara husika.
Kila waziri ahakikishe anaijua wizara yake na taasisi zilizo chini ya wizara husika haraka iwezekanavyo. Hakuna muda. Mkifika hakikisheni mnajua muundo wa wizara kila mmoja wenu, na hakikisha unajua kila taasisi iliyokuwa chini ya wizara yako kwa kuitembelea na kujua mafanikio yake na changamoto zake, na hilo lazima lifanyike haraka.
Vile vile Rais Mwinyi pia amewataka mawaziri kutembelea miradi yote iliyo chini ya wizara zao na kujiridhisha kwa kiwango cha ubora wa mradi husika. Aidha, amewataka kusimamia haki za wananchi na kutolea mfano Wizara ya Ardhi na kueleza kwamba watu wananyang'anywa ardhi zao na kuwataka kuondosha malalamiko na kuweka mfumo mzuri wa kukutana na wananchi na kuwasikiliza shida zao.
Lakini simamieni haki za wananchi. Mfano mzuri ni Wizara ya Ardhi. Kuna malalamiko makubwa, watu wananyang'anywa haki za ardhi zao. Wizara ya Ardhi kuna matatizo mengi. Hakikisheni mnaondoa matatizo kwa kuweka mfumo mzuri wa kukutana na watu, kuwasikiliza shida zao.
Sambamba na hayo, Rais Dr. Hussein Mwinyi ameeleza kwamba miji ni michafu, hivyo kuna haja ya kusafishwa na kusema kwamba hatokubali kuyaona mambo ambayo anayaona hivi sasa katika miji ya Zanzibar.
Nalisema kwa ofisi, lakini niliseme vile vile kwa miji yetu. Inasikitisha. Manispaa, miji yetu haina hadhi hata kidogo, michafu, taka kila pahali. Lazima tutafute njia mbadala ya kurekebisha hali hii. Sitokubali ninayoyaona sasa katika miji yetu. Huendi hata sehemu moja ukasema hapa afadhali.
Hii hali haivumiliki.
Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.